Kufanya khairat, lakini mema ya kwanza ya kufanya ni kudumu na swala tano. Kudumu na swala tano. Allah Allah salah. Majumba yetu ya Kiislamu hatuswali. Mama hasali, baba hasali. Mama anasali, baba hasali. Baba anasali, mama hasali. Watoto hawasali. Allah Allah salah. Shule zetu za Kiislamu, walimu na kamati za shule za Kiislamu na taasisi za Kiislamu, tusidanganywe na kupasi sana. Division 1, Division 2, shule yetu inaongoza kitaifa, shule yetu inaongoza kimkoa, mnaongoza kitaifa, lakini kwenye swala ni division 0.0. Kwa hiyo swala, Allah Allah sala, Waislamu hatusali. Tunapita na swala, tupo kwenye mchezo wa Simba na Yanga, tupo kwenye ligi. Tunapitwa na swala, tupo kwenye mambo ya ajabu ajabu. Tunapitwa na swala, tupo magengeni. Tunapitwa na swala, tupo masokoni. Tunapitwa na swala, tupo kwenye ofisi. Tunapitwa na swala, tupo mabungeni. Tunapitwa na swala, watu wapo kwenye mikutano ya kisiasa. Wanapitwa na swala, wapo watu kwenye starehe zao, kwenye vikao vya harusi. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Baba asimame imara ndani ya nyumba yake, watoto wasali. Mama asimame imara, watoto wasali. Walimu wa Kiislamu wenzangu, shule za Kiislamu, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Popote pale watakapokuwepo katika shule za Kiislamu, ama sio shule za Kiislamu, ni za serikali, zipo chini ya Wizara ya Elimu, lazima watoto wa Kiislamu ambao wapo pale wasali. Watakapozungumza na academic ama matron au patron au second master kwamba teacher, nataka kusali, ni muda wa kusali, asali. Maana kuna baadhi ya walimu, mimi ni mwalimu, unakwenda mwaka wa 40 na sawa, baadhi ya walimu wanapanga vipindi muda wa sala. Walimu mnafanya dhambi. Unapata status ya kufaulisha sana, lakini una status ya division 0.0, na Ibilisi analijua hilo. Watoto hawasali, watoto wanachelewa kuingia msikitini kwa sababu unaendelea kutoa notes. What do you mean? Una maana gani kutoa notes wakati watoto wanachelewa kusali? Allah Allah sala, Allah Allah sala. Hii inazungumza from my heart because I'm a teacher by profession na nina degree yangu ya education kutoka Saudia, first degree. Allah Allah sala. Walimu wa shule za Kiislamu na kuombeni, sitaki kutaja majina, wengine ni wanafunzi wangu nimewasomesha, wamekuwa walimu wa kike na wa kiume. Allah Allah sala. Wengine ni wanafunzi wangu hivi sasa wapo katika ofisi mbalimbali serikalini. Allah Allah sala. Acheni ujanja na madaraka yenu, one day unakufa. Kuna maana gani unaletwa msikitini wakati umekufa bila kusali? Watu watakusalia, watu watakusalia, lakini hamna kitu, hamna kitu. Allah Allah sala. Kuna nyumba jirani na msikiti hapo hawasali, sawa. Kwa mfano unaona msikiti jirani yetu hapo sasa hivi wanasali, wameshakimu, lakini kuna nyumba jirani Waislamu pale hawasali, lakini kuna nyumba jirani hapa hawasali. Allah Allah sala. Na wallahi wallahi wallahi, ardhi hizi za majumba yetu zitasema siku ya Kiyama, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Ya Rabbi, ardhi itasema huyu alikuwa anaelekezana mlango wake na msikiti, hakuwa anasali. Na kuna wengine wanaanza kuswali maofisini huko serikalini baada ya kustafu, mafao yamekwisha, ndio anakuja msikitini anajikokota, utadhani kama anacheza nini kiduku, kachoka, kiuno kiko taabani, akikaa kazi yake kuswali ananyosha miguu. Wewe ulikuwa wapi? Muda wote ulikuwa wapi? Allah Allah sala. Waislamu wenzangu wote wenye madaraka vyovyote vile muwavyo, please times please, Allah Allah sala. Na ninakuombeni mniangalie vizuri kwenye mitandao. I don't know mtaniziwia nisiseme, lakini kwenye kusali nitawaambia, na Ibilisi atakuja kusema Rusaganya aliwaambia, alafu wakamaindi. Allah Allah sala. Wallahi watu wanapita, wapo kwenye uwanja wa bibi pale, wapo Chamazi, wanapita na sala.
Waislamu mnakwenda wapi? Kuna Uislamu gani bila sala? Kuna Uislamu gani bila sala? Kuna faida gani kumpenda mtume bila kusali? Jibaba zima aliswali. Halafu wanamume hivi sasa, jana nimekutana na wanafunzi wangu wawili Mkwajuni hapa Kariakoo. Mmoja amevaa pensi baada ya salati la asr. Mmoja amevaa pensi. Nikamwambia mmeshaswali? Wananijua wenyewe tangu shule Mkwajuni. Waliponiona tu wakaanza, walikuwa sehemu ya simu, wakaanza kucheka, babu huyo kaja. Kweli mi babu? Sawa. Kwani babu aibu? Uzee hapa mwisho tu, lakini akhera mwanangu unakwenda kunikuta sharobaro, ima sharobaro motoni au peponi, unakuta kijana. Sawa. Sasa Allah Allah, nikamwambia mtoto umeshaswali? Ambia sijaswali. Nikamwambia kwa nini? Una dharura mtoto wa kiume? Maanake wanamume wengi wanajitukana, sema bwana samahani ustadhi, mimi nina dharura. Hivi mwanamume ana dharura? Si aibu? Nikamwambia kama una dharura nikununulie pedi. Sema ticha matusi hayo. Nikamwambia ndio wewe mwenyewe umesema una dharura. Afu nikamwambia unatembeaje na pensi? Wanamume kuna fashion imeingia mjini hivi sasa kutembea na kaptula pensi. Kweli si kweli? Watoto wanatembea na pensi. Mtoto wako anaingiaje na pensi nyumbani? Waislamu zindukeni, amkeni. Kisa tu wamemuona anaingia na pensi na anayeboyebo na socks, because amemuona msanii mmoja ndiye anayevaa vile. Sasa yule msanii mwenyewe uliyemuona naye katoga pua. Hivi mtoto wa kiume unapotoga pua wewe ni nani? Unaliwa. Wallahi unaliwa. Samahani natumia lugha hii, naomba wachukie duniani. Hawakupendwa mitume, nitakuja kuwa mimi. Hawakupendwa mitume, nitakuja kuwa mimi. Please Mr. Cameraman, wewe chukua hiyo. Watoto wa kiume wanavaa bangili. Nimekwenda somewhere leo kwenye restaurant moja, wakati naletewa chai, kuna mtoto wa kiume mmoja kavaa, ana mikacha hapa, mibangili imemjaa. Nikawa nampiga jicho la mbali mtoto yule wa kiume, nikasema mtoto la kiume lakini kama dada yake. Sasa mimi nauliza mtoto wa kiume, dada yako kavaa bangili na wewe umevaa bangili, dada nani pale? Eti shosti nani pale? Na wote mashosti. Sasa tunakokwenda siko. Na ninajua kuna watu wata comment kwenye mtandao, Rusaganya na maneno makali. Maneno makali. Ndugu zangu Waislamu, watoto wetu hivi sasa wanaingia majumbani na bukta na amevaa na soksi na yebo yebo. Haya ninayozungumza kweli si kweli? Ni sahihi. Kisa tu amemwona, alafu ana kipochi amenini, na kipochi chenyewe ukiangalia kuna jelo tu na inawezekana hamna kitu, basi status tu kutembea na ana kinini. Hapana, Waislamu wenzangu, amkeni, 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 hebu jitambueni. Mtoto wa kiume anakokwenda siko. Akifanya msanii wamefanya, akifanya msanii wamefanya. Hapana. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Mnaona hivi sasa ndugu zetu wanaswali isha na sisi tutaswali isha, na Tanzania nzima hivi sasa watu wataswali isha. Tukishamaliza kuswali isha, kumbukeni kuna malaika wameshuka alasiri. Hawa hawaondoki, wanaondoka alfajiri. Wakati tunaswali alfajiri wanaondoka na ripoti. Kwa hiyo kama hujaswali, na wale wanangu niliwaambia jana, nikaambia nyinyi leo kwenye jahannam kuna notice board imeandikwa fulani bin fulani hajaswali. Na watu wa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqara, sababu gani imekupelekeni katika moto wa Saqara? Qalu, watajibu wenyewe watu wa motoni, lam naku minal musallin, tumekufa bila kusali. Mwenyewe anajibu motoni, nimekufa bila kusali. Kama vile mtu anakiri mbele ya hakimu, ni kweli hakimu, mimi mwizi, nimeiba, na anakiri mbele ya polisi, nathibitisha mheshimiwa afande, mimi nimeiba. Sasa mtu motoni anasema mwenyewe, mimi nimekufa bila kusali. My friend, wanaume wengi, wanawake wengi, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, Allah Allah sala, sala sala sala. Ni hatari sana. Umma umeoza hausali, umma umeoza hausali. Nimekwenda msikiti mmoja wiki moja iliyopita, Kwenye msikiti mmoja naingia maghrib, mimi ndio nilikuwa mtu wa nne kwa maamuma na imamu wa tano. Alfajiri tumeswali watu hatusiozidi watu 10. Ni msikiti mkubwa sana, ni kama huu. Wako wapi Waislamu? Wamelala. Waislamu wakichelewa kuswalisha, Sheikh anachelewesha darsa, watu wanachelewa kuswali, lakini hao hao unawakuta kwenye mpira wamekaa kama mazezeta tu. Saizi kuna watu wanakula draft huko. Hivi kwenye draft mtu analiwa aliwi? Tunasemaje kwenye draft mtu analiwa aliwi? Si wanasema jamaa kaliwa, au sio? Eti Mr. Cameraman, si wanasema jamaa kaliwa, swali kaliwa wapi? Eti tunasemaje? Eti kaliwa wapi? Jamaa kaliwa, sawa, kaliwa wapi? Si aseme mwenyewe nimeliwa. Tena sema jamaa nimeliwa bwana. Wapi? Kwenye mchezo, mchezo gani kaliwa? Draft. Kwa hiyo draft ni watu kulana. Kwa hiyo mtu analiwa kwenye draft. Kama vile kwenye karata watu wanaolewa. Si kwenye karata watu wanaoana. Hebu sema ukweli, hata kwa utani kumwambia mshikaji wako, oya mimi nataka nikuoe. Eti wanasemaje? Panatosha hapatoshi? Akiwa na anamuonyesha mwenzake kama anaturufu, anampiga staili ya kutongoza. Ngoja, mnajua mimi siishi vijijini. Na sehemu nyingine huwa napita tu katika staili ya umbea umbea, naona. Na kuna vijiwe huwa napita nawauliza, oya jamaa kaliwa nani? Sema ah, Rusaganya hajaliwa mtu hapa. Acha hizo, naambia mmeliwa. Alafu most of us wacheza draft, wacheza karata ni sisi Waislamu. Alafu kuna pool. Wama adraka ma pool. Raha ya pool uiname. Ai, ndio hivyo hivyo. Waislamu, naomba tujitambue. Naomba tujitambue. Tuzinduke. Hawa wanachotaka Waislamu tubakie kuwa hivi hivi, waendelee kututawala. Waislamu wenzangu, popote mlipo, acheni kuvaa kaptula. Mnavaa bukta, mnatembea barabarani. Sasa yule mmoja nikamwambia, hebu nenda rukuu. Kwenda rukuu, magoti yanabakia wazi. Ambia, mwalimu, hapa nina swali. Jamani, jamani, jamani. Nilimuuliza swali, unaweza ukaitwa mbele ya polisi ukaenda hivi? Nakumbuka Wizara ya Mambo ya Ndani wameandika kuna nguo za kuvaa. Nadhani kule Kurasini ama hapa, sio kama wameondoa. Lakini kwenye 2010, 2011 kuna nguo walikuwa wameweka picha kwamba huruhusiwi kuingia. Nilikuwa naona wakati ule mambo ya haji kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu, kumsaidia kwenye mambo ya pasipoti. Sawa? Sasa ndugu zangu, leo nimekwenda ofisi moja maeneo ya posta kule. Yaani ni hatari. Watu wanatembea uchi. Watu wanatembea uchi. Wanaume wenzangu, mtakunywa alkasusi mpaka mnakufa. Mtabakia hivyo hivyo kuwa bendera. Piga alkasusi hata vikombe 200. Unabakia tu kuwa hivi tu. Hamna lolote. Labda upigwe kibao kikikuumiza kidogo, ukisikia maumivu. Sasa hali ni mbaya, hali ni mbaya. Okay. Waislamu tuamke, turudi katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumfuate Rasulullah, tumpende Rasulullah, tumuenzi Rasulullah, tumuhami Rasulullah. Huyu ndiye aliyetutoa sisi katika kiza cha mtaki kuswali. Mnaendekeza madaraka na vyeo vyenu na kazi zenu. One day unavishwa sanda, unakwenda bila kusali. Hata ukipigwa suti imenunuliwa milioni 2, after few days suti inaoza na wewe unakufilia mbali na unapigwa vibao. Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Endelea kusali mpaka roho inatoka. Endelea kusali mpaka roho inatoka. Endelea kusali mpaka roho inatoka. Ndio kuokoka kwako na kuyaacha mabaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.